Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
So mzee,
Yes.
hawa ni wazee wamekaa hapa,
Ani wazee, naona hivyo.
na mi nataka uni promise uta change.
Yeah. After one week utaona cheki yangu juu yenye ilikuwa nisumbua sana, nilikuwa na stress. Naona stress ndio nilikuwa nishika sana juu sasa nilikuwa nashindwa mimi nalala kwa mtaro juu sina nyumba siku hizi. Sikuwa na mahali pa kulala. Sasa hata nikipata kamia moja ama kamia mbili na kunywa ile mapombe baya baya ile chang'aa ndio ile nipate nikienda pale kwa kichaka nipate usingizi. Sasa kama itakuwa na kwangu sasa nitakuwa sina stress.
Unaona hii?
Yes.
Hii ni mali hii hii hapo unafaa uangalie.
Yeah, mimi nimeona. Na huyu kijana wangu asa nyumbani.
Unaona hii boma, maybe unaona hata hiyo kitu kufanyika
Yes. Yeah.
maybe ni baraka.
Hiyo ni yeah.
Kila kitu fanyika na reason. Juu kama maybe hawa wangechukua hiyo shamba, mali kama hii ingepatikana.
Ikipatikana. Hiyo ni kweli.
Ni ukweli.
Hiyo ni kweli.
So unaona umerejeshewa shamba yako na ikakuja na mazao.
Na faida. Mpaka ng'ombe, nguruwe, nini.
So kenye unafaa, hizi vitu zifai kuisha.
Wasinde.
Unafaa kuongeza. Nafaa tukikuja hapa next time, hii nyumba tumepata bata huko, tunafaa kupata kuku.
Okay. Yes. Hiyo itakuwa Mungu.
Umelisha kuku huko.
Mungu naye pia.
Hizo nguruwe tunafaa tupate, umepanua panua mpaka hapa kuna zingine.
Yes. Simezaana. Okay. Hiyo hapana, sitakubali.
Usiachiwe hii kitu umalize.
Sitakubali hapo. Sitakubali mbele ya Mungu. Sitakubali. Sitakubali.
Lakini mzee, najua sisi kulingana na venye unatuona, sisi ni kama vijana wako, sio kama sisi ni vijana wako, si ni kweli?
Yes.
Lakini hatukusomei, hatukupatie ya kuwa tunakuambia ya kuwa kuna hii njia na hii njia.
Yeah.
Kuna ile mambo umeona mengi kutuliko sisi.
Yes.
Nafikiri kufikia ile miaka uko nayo umeona mengi, na wewe ndio unajua kizuri ama kibaya,
Yeah. Hiyo ni kweli. Sawa.
na ukipenda kizuri kinaweza kaa maishani mwako, na ukitaka pia kibaya kinaweza kaa maishani mwako.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi ile kitu tulikuwa tumekuja kusaidia ishapatikana.
Ishapatikana.
Uko na furaha?
Yeah, kabisa.
Umefurahia?
Kabisa sana sana tena sana.
Haya, ile kitu ningependa kuambia tu, uzidi kuombea kijana wako, na ukimwombea na wewe unaweza kutuambia tu kama unaona roho yako inaweza badilika, utake kuokoka, uingie katika mambo ya Mungu, inaweza kuwa muhimu, kwa sababu mtangulizi wa kwanza kwa kila jambo ni nani?
Yes. Yeah. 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 Ni Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ukiona dunia hii hata mchawi akienda kuroga anasema nini? Mungu nisaidie, niroge, ishike.
Nisaidie. Nikawaroge. Yeah.
Mwizi akiiba anafanya nini?
Yeah.
Mungu nisaidie, nikawaibie.
Nikaibe.
Si ndio?
Mungu ndio mbele.
So Mungu ndio mtangulie. Kama we unaweza amua, kama ni kuokoka. Na ile miaka umefika, sasa wacha nikuhubirie kidogo.
Yeah.
Ile miaka umefika sio miaka ya kukunywa pombe na kulala nje na kukula raha na kukaa ukifikiria vile.
Yes. Hapana. Yeah. Yeah.
Sasa tengeneza msingi.
Yeah.
Kijana wako akikuja alete ile ingine, zishikane pamoja.
Yes.
Ukiona mjukuu wako unamwambia, ule msichana wako anaitwa nani?
Msingi.
Cynthia.
Yeah.
Ukiona Cynthia unasema
Karibu, karibu kula yai.
Kula yai.
hiyo ndio kazi unafaa kufanya.
Yes. Yes.
Na sisi tukikuja kwa boma, Dave, najua siku moja sasa utaniita kama kutakuwa na kazi kama hii.
Yeah.
Kutakuwa sasa tumekuja furaha. I think tukiwa na Bwana Ndolo hapa tutakuja.
Hata kuna kabuzi nitawaitia juzi. Kuna kabuzi nitawaitia soon.
Pia mimi yangu ningeweza ongeza
Okay. So tukikuja hapa
Ile ya kufungua hii shamba, unajua hiyo ni baraka tunaitisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Mungu.
Hata huyu mzee akienda pahali penye ataenda kuinvest hiyo pesa, asaidike na asaidiwe.
Ikuwe baraka kwake.
mbuzi, ningeomba kama utaitiana mbuzi, pia yeye anafaa akue at least kwa roho safi.
Sasa ile kitu akue.
Kuna roho safi.
Unaona kukula pamoja na kukunywa pamoja inafanyanga watu at least una withdraw chenye iko ndani yako. Wakati mnakula pamoja unaweza kusoma roho ya mwingine, mnaongea vizuri, mnacheka, ujirani inakuwa mwema, na anaita wazee wengine wawili wakuja kuwitness We are friends.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Ile kitu kingine mimi ningeongeza kwako Baba Dave.
Yes.
Unajua kuna vile nimesikia umeongeleshwa kuhusu hii pombe. Pombe, okay, hata sisi kunywa. Kama mimi wakati mwingine mimi kunywa.
Yeah.
Lakini isikubebe. Kuna vile unaweza badilika, ikubadilishe sura na afya.
Yeah. Yes.
Na juu sasa umeachiwa mifugo. Bata, mayai inaweza taga. Kuna mbuzi, unaweza kunywa maziwa ya mbuzi na kuaga na afya sana.
Kuna ng'ombe pia.
Kuna nguruwe, kuna nini.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Hizo vitu zikuongezee afya. Unaona? At least hata Cindy akitembea hapa anapata kuka smart.
Kuka smart.
Hata anatamani kupigwa picha na wewe.
Yeah.
Unajua shida moja inakuanga, na nitakwambia, na inakuanga kwa maboma mingi sana.
Yeah.
Na hata wenye wanajisikiza watakubali, isipokuwa ni ukweli ambao unauma.
Yes.
Watoto wengi wakitembelea mababu zao, unapatanga anaweza tamani kupigwa picha na ile ng'ombe babu yake anafuga.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yes.
Juu ya vile iko Matiti kubwa, imetengenezwa pale pazuri pa kulala, chakula, maji, kuoshwa, dawa, kutolewa kupe, inakaa kikombe kizuri.
Iko na afya.
Unaweza pata mtoto anatamani kupigwa picha na ng'ombe, lakini hataki kupigwa picha na babu yake juu ya vile anakaa. Yaani vitu zako hizo ng'ombe ziko lebo kukuliko. Usitake kukue hivyo.
Okay.
Unaona? Wacha watoto wakikuja, tunajua Dave hataishi na mtoto, watakuwa na watoto.
Yeah.
Anatamani kupigwa picha mpaka na wewe na hizo ng'ombe na kila kitu.
Okay.
Lakini usikae mapombe sana, mtu anakuja na prefer kupigwa picha na ng'ombe badala ya wewe.
Yes.
Mpaka ukienda huko town unaulizwa ile picha mlipigwa na babu yako? Hakuna. Lakini ilipigwa na ng'ombe yetu. That's very wrong.
Hiyo nimesikia hiyo.
Umeelewa? So
Okay. Hiyo kitu ilikuwa inanisumbua, nimesema ilikuwa ni hiyo sababu juu venye nilikuwa na hii maisha nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi maisha ya wasiwasi sana juu sikuwa na mahali pa kulala. Sikuwa na bidi nikipata kama 100 pale, hata kama 200 hivi nikienda ni hasara nipate 300, 200. Sasa sikuwa na kukula sababu nataka nikunywe pombe ndio ili maana nitaenda kwa kichaka.
Naenda kumunya.
Kumunya yani ndio nipate kausigi. Hiyo sasa hiyo 200 utakuja ile pombe mbaya mbaya, ile ya rahisi rahisi ile chang'aa mung'ali.
Unakunywa gani?
Si inaitwa, sijui inaitwa Taifa. Gazeti. Sema ni gazeti. Sasa ukunywa hiyo mbili.
Taifa Leo.
Taifa Leo. Ni mbili ni 100, 150. Hapo ukiwa na 300 umekunywa mbili. Hiyo mbili sasa unalala kwa kichaka. Hata mvua ikinyesha, hata usikii mvua. Sikuwa Sumbua, unajua Mungu tu ambia Mungu.
Kuna koti.
Unajua shida ya hizi pombe anataja taja ni shida gani, David? Tom, unajua shida ya hizi pombe? Unajua mimi nimefanya kwa
Unajua na sisi tunaongea kwa ubaya.
Tunazipiga marufuku hata
By the way, mnaongea good
Sio stress, siko bata kwangu ni stress.
Ambayo inaweza saidia my dad maybe today ama tomorrow.
Yes.
My dad ni mtu ambaye nimebuyia sufuria huko town.
Na nyumba.
Keti akauza.
Ndio maana nimemwambia.
Ile shida, unajua shida inakuanga nini?
Mzee, tusisikie hapa kuna kitu umeuza.
Kama Charles itamuombea kwa
Shida inakuanga hivi, hii pombe rahisi.
Tunafanya.
Ukumbuke, ukumbuke.
Naona tukikuja na bishop hapa, Tutafuta Pastor Prince ama tutafute nani.
Mzee, tusisikie hapa kuna kitu.
Akuje amwekee mikono.
Kitu umeuza tutakosa.
Wewe Muigai.
Hakuna siwezi.
Muigai. Ukumbuke mimi nimefanya kwa club kutoka last year.
Ama
Unaona? Kutoka last year nimekuwa kwa club.
Yeah.
Na ile kitu inakuanga shida sana kwa hii pombe unataja taja. Unaona vile iko cheap?
Yeah.
The more unaendanga huko mara mingi. Juu ukitembea tembea hivi upate 50. Ukipata 30, mwenzako 30.
Sasa anza Kunywa chupa.
hapo. Sasa unaendanga, angalia, angalia babake Muigai, nataka uelewe. Hata wachana nayo kwanza. Unapatanga unakunywa ngiri, unakula mandazi tatu, unakatakatiwa na supu. Ĩtagwo ngune case.
Ngune case.
Funika kama chafua.
Ndio hiyo chafua.
Yaani unakula mandazi tatu ya 30, Unakunywa ngiri ama 500.
na kwa supu.
Afande, kuna kesi ingine nimekumbuka, nikikumbuka ya huyu, nikiona ya huyu, nimesikia ya huyu nikakumbuka. Kuna kesi nilienda kupata tujamaa mahali. Tumeuza bangi na tukavuta bangi. Sasa jamaa venye tumewashika, jamaa sasa badala mtu aamke asubuhi kawaida, ati mtu anatetemeka anazirai anaku.
Anakufa.
Sasa unajua mdosi akaniambia, "Ni nini?" Kamwambia, "Aka kajamaa." Ati nilisikia.
Mtu anabishanga kwa mlango hivi.
Ona.
Unaona hivi? Unaona ukimpea kikombe, anakuanga ni hivi. Unaona Akigonga hivi, mara moja tu, ana sweat ka sweat Alafu sasa unaona amekuwa sober.
Alitetemeka. Haya. Unajua mdosi aliniambia, mdosi aliniambia fanya hivi.
Addict. Inaitwa addict. Anatetemeka hivi.
Alitoa 70,
Umefika hapo?
Hapana, sijafikia hiyo kiwango.
alitoa 75 kwa mfuko.
Sijafika hapo, sema kweli.
Akasema hebu kimbieni na hapo kwanza mlete dawa.
Hiyo kiwango bado sijafikia hapo, lakini
Sasa dawa, ule afande alipewa pesa, anakuja na dawa, namuuliza hii ndio dawa, we mpatie. So wakati alipewa, nakwambia jamaa alisweat, eh?
Mara moja akasimama.
After kusweat, jamaa akaamka akamwambia sawa, sema sema afande. Akaniambia sema afande.
Usikubali ifike hapo.
siwezi kubali, sitakubali.
Akaniambia hiyo ndio tune. Sasa mzee, hiyo tupombe tu pesa kidogo, wacha kukunywa kwanza, itakuharibu na wewe inafanya familia yako inapotea juu.
Sitakubali.
Unaona, na kweli unaona, hata wakati ulitoka nyumbani ukaenda Mombasa na pesa ya huyu mwanaume ni ulienda kujivinjari, si ndio?
Nilienda Mombasa.
Ama uko na tudosho mzee, unajua wewe pia unaweza kuwa
Nilikuwa naenda.
Sio shida, sio shida.
Nilikuwa
unang'ara sana.
You are a man.
naenda tu hapo.
Alienda kung'ara na pesa ya, na ndio maana walikukona.
You are a man.
Ulipatana na akina Aisha.
Akina Mohamed huko mimi hapa nilifika na after 3 days kati nirudi Nairobi nilikuwa na ngiri 7.
Eh? Wakakuosha kwa mwosho mmoja.
Kufika Nairobi nilikuwa na ngiri 7.
Ama ni story yako nilikuwa nasikia ya ule madamu anaitwa Perpetua.
Eh?
Oh, Perpetua ule akina Mohamed yule alikuwa ndio huyo Kumbe ulisikia?
Perpetua. Perpetua. Kama ulishikwa na Perpetua.
Huyo
Hawa wananga mchezo.
Ulioshwa kwa mwosho mmoja.
siku tatu, siku ya nne mimi nilikuwa na ngiri 7.
Huko kitu.
Perpetua si mchezo.
Kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Perpetua si mchezo.
Perpetua. Kumbe unamjua?
Unavurugwa hivi, unavurugwa hivi, unatupwa juu na hapo mzee ngiri imeisha.
Kumbe unamjua?
Lakini Mungu yuko, najua mzee utabadilika kupitia ile mambo umeona.
Unarudi hapo tena ukikunywa tena, unavurugwa hivi, unavurugwa, unatupwa juu, mzee ngiri ingine imeisha.
Najua utakuja kubadilika na utakuwa mtu mzuri.
Haki. Hata imebadilika tayari.
Na mimi pia nitakuombea tu Mwenyezi Mungu akusaidie, akuvukishe mahali uweze kuona mwangaza.
Juu sasa nimerudi.
Hii mwangaza umeona, hauwezi sema ni Mungu amekuja.
Yes. Ni Mungu huyo, ni Mungu.
So mzee, kata hii maji kabisa, wachana na maji.
Huyo. Okay.
Wachana na maji, shughulika na mambo ya boma yako.
Yes.
Kijana akikuja aseme nakuja kuona baba yangu.
Yeah.
Kuna siku
Na siku nyingine tunataka kukupata kama mashavu imefura. Unaona kijana umezaa mbegu hapa inafura, angalia venye imenona. Unaona venye imeng'ara?
Mimi ukonda tu.
Na wewe kazi yako ni kushinda kufinyika finyika tu.
Mpaka wengine wanasema wewe si baba yake.
Hata unasema
Sasa wewe pia jiangalie.
unajua ukizidi hivyo, unaendanga unabatizwa jina
Wengine wanasema huyu si baba yangu.
Mpaka wengine wanasema wewe si baba yake.
na wana utapewa jina mgeni.
Wanasema ni mtu niliokota
Ile
Sasa unafaa
na huko.
kitu wanafanya, unajua ile wanaongea hivyo kwa sababu gani?
waone sasa wewe ni baba yake.
Utapewa jina mgeni na watu na utaamini.
Sasa mzae amekuwa kalewa, mzae amekuwa kalewa, atakuwaje baba yako?
Unajua mtu akikunywa sana, afya iende chini sana.
Baba yako anaweza kuwa kalewa. Sasa utakataa.
Unaona aviko ni hizo enzi ile watu walikuwa wanaitwa kuhoreka brothers ama kuboeka brothers.
Kuhoreka bra akina kuboeka.
Yaani unakaanga tu tumechangamka sana uko hivi.
Kuhoreka brothers.
Alafu kuna shida niliona Dave.
Unaambia huyu ni baba Dave, anasema tawe. Unaambia huyu ni baba Dave, anasema tawe.
Wanakataa.
Alafu kuna shida ingine niliona ofisa. Hawa watu wa hizo pombe pombe pale kwa klabu, kuna wakati mwingine unapata mtu amezirai. Vile amezirai, hii pombe inakulanga mpaka akili mpaka maguo. Unapata mtu wakati amezirai, si lazima mpe first aid pale. Unamfungua shati. Unapata hapa ni kauzi ya vest iko. Vest ni tuuzi tumepita hivi. Kumfungua huku ndio mpepeta, ndio at least nini hewa ipite na damu iweze kutembea vizuri.
Yeah, hewa itoke.
Unapata hapa ni kauzi.
Hata kaboxa hakuna.
Yaani kuna wakati nilijulia kwani men wanavaa thong. Kumbe ni godha imeishia kwa mwili kabisa.
G-string.
Ati wanavaa
Ile Mombasa wanaita jina mbaya sijui kata nini.
Katatundu.
Usitaje kabisa, wanaita kata something hivyo. Hiyo jina si ya bidii sana. Lakini ukiangalia ilikuwa boxer imeisha. Sasa mwingine niliaibika, alikuwa na longi mzuri, sijui kama alikuwa amepewa. Lakini ile mali yetu ile ambayo iwaga inabeba zile mbegu imetokea pale chini, inakaa kama mtu ameshikwa shingo hivi.
We, mimi ni
Ukawa muthuri ndekia, yani zinatokea hapo ni kama
Ni kama
we.
zimeshikwa hivi.
zimenyongwa.
Ita ziraua muthuri ndekia.
Umeniumiza.
Imwe.
Irigitĩtwo ũguo. Usukari ifike hapo.
Hii jamaa itaanza
Matumbĩ maumĩire na hau thĩ maitĩtwo hau.
kutuambia mambo mengine hapa.
Ah, ta mũthuri ndekia man.
Mimi ningependa tu wacha tumalize. Juu hii jamaa anatupatia mambo mengine ambayo tunashtuka sana.
Mzee.
But mzee, nafikiri uko sawa na umesikia na umefurahia.
Haya, umeandikania
Tumeshukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki na ubarikiwe sana. Na mzee, wewe kwa sababu ya ile kitu mzuri umefanya na kutuitikia.
Hata pia barikiwe.
Unajua before pia ulikuleta kiburi kidogo, lakini ni Mungu tu ameniingilia.
sana.
Hata mimi ningekuingia vizuri.
Hii ni yako mzee.
But tutasema tu Mungu venye amekuja akakutembelea, zidi kuwa na huo moyo na peana tu mali ya wenyewe iende, na
Si
Urafiki wewe.
Mungu tu atakubariki na utaendelea kupata mingi.
Urafiki wewe. Wewe ni fundi wa stima?
Ni kama hata nitakuwa nakupea kazi hapa.
Ah, chao ndio utatupea maombi.
Penye wazee haiharibiki meno. Sasa ni kama tumekubaliana Monday tupatane, tuandikiane.
Ni kesho.
Kesho Monday, leo ni Sunday.
Kesho.
Maneno tusuluhishe.
Si tungeandika ama tutaandika?
Ah, mtaandika after nini tu, mtaandika after video, mtaandikia ni haina shida. Juu tayari unajua sasa, alafu pia kuna wale watu wenye wataangalia angalia wanaona. Ndio kuna mtu anaweza muinda kando. Alafu ndio maana pesa pia si biashara mzuri mbele ya watu. Kwa sababu kuna mtu amekaa pale nyuma anataka kusikia alipokea. Akuja mnyonge apate pe. So wakipata hii atapata, lakini ni nyuma ya wapi?
Ya hema.
Bas, hiyo.
Thank you, sir. May God bless you. Na tufunge na maombi. May the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen. Asante.
Asanteni sana.
Tunashukuru mzee.
Yeah, Ndugu, eh.
Thank you so much.
Na ndakena muno. Muthuri, gwĩtĩkĩra gwaku rĩ, nĩ ũrĩ no.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place.